Yaani kabisa umeenda kwa dadi na umemkabidhi karatasi bila hata kumuomba msamaha. Labda angeweza kukutafutia chansi nyingine na kuweza kukuajiri hapa hapa ofisini. Hivyo unafikiria nini? Unajua tuna kibarua kiasi gani? Unafikiri nikiwaambia wazazi wangu wanaweza kukubaliana na swala kama hili? Yaani sijui nilikuwa mjinga kiasi gani mpaka nikaweza kubeba ujauzito wako. Unajua wakati mwingine najiuliza ni wapi nilipokosea mimi. Oscar, au lilijua hili, ulinitegea ili niweze kuibeba mimba yako? Kwa sababu sielewi.
Ina maana Helen, ulikuwa unipendi kweli? Mbona unalaumu kiasi hiko? Nadhani hayo ni matunda ya kile ambacho tulichokipanda, na sio kwamba sitokuwa na kazi nyakati zote. Wewe unajua baba yako sasa hivi hawezi kunisikiliza. Hata nikimwambia kitu gani hawezi kunisikiliza, kwa sababu tayari ameshaonyeshwa kwamba mimi hakuna chochote ninachokiweza. Na sasa nitafanya nini? Siwezi kumlazimisha mwanaume mwenzangu aweze kunipatia ugali. Najua riziki yangu kama ipo ipo tu. Huyo mtoto atakuja na sahani yake.
Wewe ni abonuasi eh? Sahani gani ambayo unategemea mtoto aje nayo? Wewe ndo unaandaa sahani ya mtoto. Unategemea kama maskini mtoto wako atazaliwa kwa tajiri? Uliwahi kuona hivyo? Lazima muandalie mazingira mazuri mtoto. Tuangalie sisi ambavyo tulivyolelewa vizuri. Yaani nasikitika kuweza kuzaa na wewe wakati ulikuwa bado hujajipata. Nasikitika kuweza kuruhusu ujauzito ukaingia. Na kama ningejua, haki ya Mungu tena, ningeweza kujilinda mapema sana. Kwa sababu hii mimba inanipa mawazo. Sijui wazazi wangu watanionaje. Baba yangu akija kugundua kwamba mimi nimebeba ujauzito wako, hiyo ndio itakuwa shida kabisa.
Usiogope mpenzi wangu, tutapata namna gani ya kuweza kujikomboa katika hii shida tuliyoko. Unajua hata mimi nimekuwa sipati usingizi, lakini nadhani swala hili baba yako anaweza kukubaliana nalo, lakini pia akaweza kutupatia chochote cha kuweza kutufanya na akanirudisha hata kazini. Si mnamwona Haramleta hapo amerudishwa kazini? Ni kitendo cha ajabu sana. Yaani nafasi yangu amekuja kuchukua huyu mwanamke ambaye hana faida yoyote kabisa katika hii kampuni.
Nadhani sikupendezwa na hilo uamuzi wa baba yangu kumrudisha Ramlitha wakati kuna vijana wengi sana ambao wangehitaji kuweza kufanya kazi hapa. Lakini sina maamuzi tena. Nimenyang'anywa hiyo nguvu. Na unajua ni kwa sababu ya nani? Ni kwa sababu yako Oscar. Yaani umekuja katika maisha yangu na babangu ameanza kuniona mimi mjinga. Kwa sababu namna ulivyokuwa unafanya kazi ndivyo ilivyomdisappoint kuliko kitu kingine chochote. Hebu kuwa mwanaume, pambana kiume. Tambua tuna jukumu kubwa sana sana, na iwapo utakuwa tayari kuweza kunitunza mimi pamoja na kiumbe kilichoko tumboni, hapo ndo nitaona unanipenda kweli.
I'm so happy my friend you are coming back. Unajua nilikuwa mpweke sana. Yaani hata kazi zenyewe zilikuwa haziendi. Unajua angalau ukiwa hapo unafanya kazi zako na mtoto mzuri kakaa pembeni, mnapiga hadithi, mnacheka, kazi zinakuwa zinaenda. Wakaniletea yule kindumbwendumbwe. Fanya kazi ufanye kazi, anauliza maswali ya upuuzi. Yaani hata ukifikiria ni kitu gani ambacho anakinyua, hana anachokinyua, mweupe kama karatasi. Nikashangaa huyo alipataje kuajiriwa na huko kwenye akaunti, ndio maana alikuwa anasababisha hasara kwa sababu hana analolinyua.
Nashukuru kwa kufurahi Madonna, lakini huna haja ya kuweza kumcheka mwingine. Unajua mwenzako akinyolewa za kwako unatia maji. Umekumbuka kipindi cha nyuma hapa tulivyokuwa tunapitia shida wote. Mzee Isaac hakujua yupi ni yupi, yupi anafanya kazi, yupi hafanyi kazi. Hizi kampuni za watu zina mambo mengi. Leo unaweza kuwa katika nafasi ambayo unaweza ukamkejeli mwenzio. Yule ameachishwa kazi, sio kazi rahisi kwake, kwa sababu kwa sasa atakuwa ana kazi na ana namna ya kuweza kujiendeleza kimaisha.
Oh, nilikuwa nimesahau. Nilisahau kwamba ni lazima umtetee kwa sababu yule ndo umeweka moyo wako sehemu ambapo pasipo sahihi. Niachane na hayo kwa sababu sitaki kupuuzi. Nikukaribisha tena kazini. Unajua unaanza kazi Jumatatu. Una mambo mengi huku, inabidi utumie muda wako kupumzika. Kwa kweli mafaili yameongezeka na mzee wako kila wakati anakagua mafaili, kwa hiyo inabidi kufanya kazi kweli kweli. Lakini mimi nashukuru angalau wewe unajua mfumo namna unavyofanya kazi kuliko angeleta mtu mpya kwanza kumfunza upya.
Ni kweli Madonna, nashukuru kwa hii nafasi tena ambayo nimepatiwa, na kiukweli tutafanya kazi na kumaliza hayo yote. Sidhani kama itachukua muda mrefu. Unajua mimi na wewe tukishika mafaili yetu namna ambavyo tunafanya kazi kwa bidii na kuweza kumaliza yote. Hofu yangu ni kwamba nimekuja lakini upande wangu mwingine unakataa wa nafsi yangu kutokana na Helen yuko hapa.
Na hatofurahi kuweza kuniona hapa. Na sitaki kufanya kazi nikiwa na stress.
Wala hata sikusumbue, mtu mwenyewe ana stress kama nini. Hivyo nafikiria hata anakaga hapo ofisini. Yaani anaondoka ondoka sijawahi kupata kuona. Sijui ana stress za nini. Sijui ndo mpenzi tena ashikamani naye au vipi.
Sasa kwani tuende kwenye duka la mbali namna hiyo wakati tungeweza kununua vitu hapa hapa karibu tu na nikaondoka zamu? Kwa nini umelichagua duka hilo?
Nataka uende kwenye hilo duka Mwakacheche kwa sababu liko karibu na nyumbani kwetu, na najua kwamba ukifika hapo basi itakuwa ni karibu umefika nyumbani kwetu. Unaweza tu kunipigia simu na kuniambia nitoke nje na nikanyosha mkono wangu na kisha tukaonana. Ama basi unaweza kunitembelea nyumbani. Tena katika kipindi hiki mama hayupo, itakuwa rahisi sana mimi kuweza kupiga hadithi na wewe na kuweza kufahamiana zaidi, na pia ukaona ni wapi ninapokaa. Kwa kweli ulinisaidia sana, hasa kipindi kile nilikuwa nikamatwe na yule kijana wa bodaboda alitaka kunibakua, ukanisaidia. Ah, yani wewe ni mtu mwema sana.
Ni kweli katika kufahamiana, lakini siwezi kuja nyumbani kwenu. Sijui mazingira nyumbani kwenu ni mpaka niweze kuyajua vizuri. Isije likatokea libaba huko likaja likanikata makofi, kumbe una baba yako huko. Unasema kwamba unaishi na mamako peke yako. Unajua mambo yote yanayoendelea, mamako anakuambia kila kitu. Siwezi kujiaminisha kiasi hiki, lakini nafurahi nimekufahamu Ashkuki. Wewe ni mtu mzuri sana na ni msichana ambaye unajitunza. Kwa kweli ni mtu mwema, niseme tu hivyo.
Unaogopa nini Mwakacheche wakati mimi nimeshakukaribisha na pale nyumbani kwetu hakuna hata shida? Kweli naishi na mama yangu, nawezaje kukuongopea? Hakuna baba yoyote, mama yangu hakuwahi kuolewa tena. Aliamua kunitunza tu mimi na kuhangaika na mimi. Maisha yalikuwa magumu kwa upande wake. Unajua tena mkono mmoja haufiki mbali, lazima aweze kuhangaika huku na kule. Kwa hiyo wala usiogope, wewe ni rafiki mwema. Tena nitamwambia mama yangu na siku nitakukutanisha naye. Kiukweli napendezwa sana na wewe, hata wewe pia ni mtu una juhudi, unafanya kazi kwa bidii, na duka lenyewe tumekaribia kufika.
Yo yo yo, shogangu umekuja tena. Yaani hapa ni toka, mwingine ingie. Hivi unajua baada ya kuondoka wewe, mzee Kisuti aka Oscar aka Mteremko, lakini sio kamwambia hii ni siri na kuibia. Si alichukua nafasi yako? Yaani hapa alikuwa anajitandaza, na unajua perfume zake alizokuwa anajipaka za bei rahisi, basi akipita hapa hiyo perfume inavyonukia kichwa kitakuuma. Kulusuma ya 250.
Kwani unakuwa na tabia mbaya za namna hii? Huyo Oscar anajua kwamba wewe waga unamsema? Kwani unapenda kusema watu? Tena unapenda kusema watu vibaya. Hivi Erica, mbona ubadiliki siku hadi siku? Yaani wewe ni kusema watu kucha kucha. Nishakwambia mimi sio shoga yako. Siwezi kuwa shoga yako hata kidogo. Wewe ni Mswahili. Unapenda kuongelea watu. Yaani maisha yako mwenyewe yanakushinda, unapata kuongelea watu. Wewe una mambo mangapi unayofanya hapa na hakuna mtu anayekuzungumzia?
Jamani, mimi kukwambia yale yanayoendelea hapa ni shida. Sina kwambia tu uweze kujua. Sasa unataka kuja kukaa kama semicho ambaye yuko kwenye boksi. Jamani, kwa chungile mnapopombea mshukuru. Unajua tatizo lako wewe, unajifanya uko serious sana na kazi. Ndugu yangu utachoka, kifo kitakuchukua mapema. Ni lazima utafute kiburudisho kiweze kukuburudisha. Sasa unakaa unagangamala, unakuwa bize na kazi. Oh, nilikuwa nimesahau jamani kwamba ninayemzungumzia hapa ni sina kitu, sinasikia ex. Basi nenda salama.
Utafanya kazi kwa hao hao mabosi ambao wanakubali upumbavu wako. Mimi hauwezi kuingilia maisha yangu hata siku moja. Yaliyotokea, yanayotokea na yanayoendelea hayakuhusu. Ni ya kwangu mimi, nitabeba mimi. Wewe sio ndugu yangu, sio rafiki yangu, wala sio ndugu ya jamaa ambaye ninayemfahamu. Nimekutana na wewe ukiwa unafanya kazi hapa, msichana. Fanya kazi na simama katika maisha yako. Wacha maisha ya watu. Hayakulipii bili. Na kama unaona yanakulipia bili, endelea nayo. Ipo siku mtu atakuja kukung'oa meno. Mwangalie kwanza.
Bibie, yani limemuuma, limemshika kwenye moyo mpaka kashindwa hata kuendelea kukaa hapa. Lakini sinampa vitu vya kweli, ye hajui huku mambo yameharibika. Bosi ndo anatembea na huyo kijana wake aka Kisuti Konki, manake alikuwa anajua tu kuvaa suti na hapa atakuwa anamiliki tu suti kwa kupendeza. Alijua kupendeza mwenzetu akuja kufanyia kazi, alikuja kuvaa visuti. Huyo bosi mwenyewe yani akimwona huyo ni kama vile anatetemeka kama alianza mapenzi news. Lakini na mimi yatima wa mapenzi.
Acha tu nijinyamazie, manake hakuna kuntaka, yani nimedorora.
Yaani dada yangu, kwa kweli huyu mtoto hatawezi kunisikia. Nilidhani akija kutoka huko nje ya nchi, sasa atamisikia na kuweza kufanya yale ambayo nitakayomwambia. Yaani ni kana kwamba hawa watoto wakishapata uelewa sio wa kwetu tena, wanaamua mambo yao wenyewe. Yaani hapa hata nimwambie kitu gani, kitapita huku kitaenda huku. Nimemwambia leo mama yako mkubwa anakuja, lakini unafikiri atamehangaika? Ndo kwanza ameondoka. Lakini karibu dada yangu, si umefika?
Kinachonishangaza mimi ni namna unavyompangia huyu mtoto wako akapate kuolewa na mwanaume unayemtaka. Dunia hiyo kwa sasa imebadilika. Hii dunia ya kwetu ilikuwa ni sawa kipindi ambacho sisi tunakuwa, wazazi wetu walikuwa wanatupangia uolewe na huyu, uolewe na huyu, lakini dunia ya sasa watoto hawataki hivyo, wanataka kujiamulia. Na huyo rafiki yako, huyo mtoto wake ambaye wewe unataka binti yako Anita aolewe naye, yeye anajiweza?
Dada, mtoto niliyekuwa naye ni Anita pekee. Nilitegemea angalau anaweza kupata sehemu ambapo anaweza kusitirika, akapata familia nzuri ambayo itampenda. Na mimi niweze kula uzee wangu vizuri. Dada, unajua kula kwa mume wangu sikupata chochote kitu. Ni lazima niweze kumtumia huyu Anita niweze kuweza kupata uzee mzuri. Ni mwanangu, tena mwanangu wa pekee. Huko nilikotaka kumpeleka mwanzoni kulikuwa ni pazuri, lakini sasa hivi nimeanza kupata mashaka kwa sababu hata vile vitu nilivyodhani kwamba ni vya kwao hawana nyaraka nazo.
Sasa unaona Doli, yaani wewe ukikaa chini huwa unafikiria vitu ambavyo vinakupa faida peke yako. Mfikirie na mwanao, ongea naye, jua yeye anataka kitu gani. Yule ameshatoka mpaka ameenda kujifunza vitu vingine huko alikoenda kwenye manchi ya watu. Unategemea kweli atakuja kukaa chini na kuja kukusikiliza wewe? Usije ukampoteza binti yako wakati huu ni wakati ulikuwa wa wewe kutengeneza maisha mazuri na binti yako na kumwonyesha upendo, lakini huwa unatanguliza wewe kile unachokitaka mbele. Hiyo ndo shida yako.
Dani dada mwana, mimi nimekuita ili uweze kuja kunipatia mawazo, lakini sasa mbona wewe ndo unakuja kuharibu zaidi?
Bosi wangu, unaendelea vizuri? Maanake hapa nimemwona Kiuno Nyigu amepita, nikamwona Oscar naye amepita. Kwa kweli, yani hapa kulikuwa kuna mtafaruku kidogo, ikamtania kidogo Kiuno Nyigu. He, bosi wangu, yani namna alivyopata hasira, nikamwambia wewe hujui, bosi ni mmoja tu anaitwa Helen, ambaye yeye ndo anayetuongoza hapa, msichana mrembo kuliko wote hapa ofisini, hata mimi nikiwemo. Huyo bosi ananizidi mimi urembo.
Ninachokitaka hapa niweze kuniletea chai, lakini pia kitu kingine, hupaswi kuweza kugombana na watu. Sasa hivi zimewekwa rules ambazo mtu akizivunja tu atajikuta yuko nje. Kwa hiyo angalia namna unavyoongea na watu. Wakikuripoti mara kadhaa, baba yangu ataanza kukufuatilia. Najua unanitetea, unasema kuhusiana na mimi niko hivi niko vile, lakini kuwa makini. Baba yangu sasa hivi amebadilika sana, lakini pia yule msichana ambaye uliyemleta hana siku nyingi kufukuzwa.
Bosi wangu, mimi nakuelewa, lakini bosi ameshindwa kupata mtu mwingine mpaka kaenda kumleta Kiuno Nyigu. Yaani Kiuno Nyigu anaweza kufuzu kazi na kurejesha muda na wakati wowote. Basi hata tuweze kuomba uzima. Oscar pia anaweza kurejea hapo ofisini kama anaweza kurudishwa Kiuno Nyigu. Ah, lakini siwezi kujua. Unajua mimi nimeshangaa sana nilipomuona. Hey, bosi kwa namna ambavyo alivyokuwa anapita na maringo akitutingishia, yani ya furumba ni sasa hivi amechoka. Yaani amepungua. Gongi limeenda likisinyaa.
Huyo muache. Huyo hatuna haja ya kumwongelea sasa hivi. Najua ni wapi ambapo nitakapombana. Anafikiri kwamba amekuja sehemu ambayo anaweza kufanya kazi kwa amani. Hakuna amani nitakayompatia. Huyo niachie mimi. Wewe na yeye hamtowezana. Linda kibarua chako. Babangu hawezi kunifukuza mimi, lakini wewe atakufukuza dakika mbili, hata hataangalia nyuma. Najua unataka kunitetea, lakini sijakupa cheo hicho. Fanya kile ambacho unachotakiwa kukifanya, basi mengine niachie.
Sawa bosi, yani ninavyokuaminia cha urembo wa ofisi, misi ofisi, yani malaika. Haijawahi kutokea katika ofisi tukawa na mwanamke mrembo kama ulivyokuwa wewe. Unanukia, una sifa zote. Sasa ni kipi kingine? Kila kitu kimekamilika.
Lakini kuhusiana na huyo mfanyakazi huko nyumbani kwenu, mkiamua kumkata vidole, nyie kateni. Hakuna shida yoyote, kwa sababu sasa atakuwa amezidi kuwapanda kichwani. Anawezaje kuwapanda mabosi kichwani?
Pesa zangu kaa hapa, kaeni hapa mpumzike jamani. Nawapanda nyinyi, pesa mwe wengi. Najua mpango wao, wanaweza kuja kuchukua hela zangu. Mashetani yangu ameniambia nifukie. Sasa watakapokuja kuzitafuta, mimi mwenzao niko kwenye bustani, nimeshazipanda, nimezificha. Jamani, dunia hii mpaka niweze kukamilishwa hela zangu zote. Yaani huyu mama makamasi hatamtoka. Hanijui mimi kibwaya. Kibwaya, akili yangu mimi ni kama wewe vile. Sijaenda shule sana, lakini naelewa. Kwenye masuala ya pesa, naelewa. Binadamu kukugeuka dakika moja.
Mama, nilitaka kujua yule msichana tayari umempatia pesa? Kwa sababu nina mpango kabambe kabisa. Huyu msichana hizi pesa zitamtia kiburi. Sasa ninachotaka kukifanya ni kuweza kuzichukua hizo pesa na kuweza kuzirudisha kwako mama. Lakini wewe tayari umeshamlipa na anajua amelipwa. Sasa zikipotea mikononi mwake, maana yake yeye mwenyewe kazipoteza. Hicho ndo ninachokitaka. Ataondoka hapa hana hata senti 5 kwa jeuri na kiburi ambacho alichotufanyia. Sasa nataka nijue mpango huu bi mkubwa uko na mimi ama la? Na je, pesa umeshampatia?
Jose, naelewa iko kitu unachotaka kukifanya, lakini nasubiri ziweze kukamilika milioni 3 zote. Nitakapomtimua hapa, ndipo nitakapotuma vijana waweze kuzichukua hizo pesa. Mimi sio mjinga kama unavyofikiri. Hakuna mtu ambaye amewahi kunichukulia mimi kama mjinga akaweza kufanikiwa. Mimi nina akili kuliko kitu kingine chochote kile. Hanijui ni kitu gani ambacho anacheza nacho. Huu sio kama mchezo wa watoto. Hizo pesa zote zitarudi katika mikono yangu. Nimpe milioni 3. Alikuja hana kitu chochote hapa. Hivyo visasa vyenyewe alivyokuwa amevaa vilikuwa vimetoboka. Aondoke na milioni 3.
Ndio maana nakuelewa mama yangu. Yaani bi mkubwa uko very smart. Nikaanza kushangaa bi mkubwa vipi tena? Vipi yani mtu ameanza kumlaghai kiasi hiki, kumpatia milioni 3? Yaani yule astahili hata shilingi 100. Zote tunazikomba, tunazichukua, tunazirejesha. Na bi mkubwa, hiyo pesa ukiipata, siache kunitoa hapo chochote kitu, manake jasho litakuwa limetumika. Na mimi vijana makonkodi kabisa, mabaharia, naweza nikawapata. Tukasuka msuko na pesa ikaingia mfukoni. Ukiwapa 50,000 tu imetosha.
Jose, wala usiumize akili mwanangu. Mimi najua kitu gani ambacho ninachokifanya. Huyu msichana kwa muda mrefu sana amekuwa akisumbua akili yangu, na sio kwamba sioni kile anachonifanyia. Mimi unajua huwa naangalia alafu naanza kupanga sheria. Ukizipata ni sawa, lakini usipozipata mimi nina mpango kabambe. Hatotoka nazo yani katika huu mji, ataziacha hapa na zitarudi katika mikono yangu. Labda mimi sio mama yako. Nilitaka nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa umesharejeshewa Ramlitha, mtu ambaye ulimpenda sana, kuweza kufanya naye kazi, kwa nini hii kazi usiendelee nayo? Kwa sababu sioni kazi haja ya mimi kuweza kufanya hii kazi mimi na wewe. I am your boss, sio msaidizi wako wa kazi. Najua baba alilifanya hilo kwa sababu kulikuwa hakuna mtu mwingine wa kuweza kukusaidia, lakini kwa sasa hivi unaweza kuifanya hii kazi na Ramlitha, ukamsubiri Jumatatu, then ukamwambia mzee kwamba utafanya kazi na Ramlitha. Basi.
Najua Ramlitha anakuja Jumatatu, lakini bosi anaitaka hii kazi kesho kutwa kabla hiyo Jumatatu, na anajua kwamba hii kazi tunaifanya mimi na wewe. Nadhani mimi nimeshafanya pati yangu, nikakuachia pati nyingine wewe uweze kuipitia, wala kuna vitu vingi vya kuweza kuvibadilisha pale. Wewe ni kuangalia tu na kuniambia ni kitu gani ambacho unataka kibadilishwe, then mimi niweze kukibadilisha. Hatutaki kumdisappoint boss. Boss anafanya kila kitu ili mradi hii kampuni iweze kwenda mbele.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe unaijua hii kampuni na una uchungu kuliko nilivyokuwa mimi? Kwa kuweza kumrejeshea mtu ambaye unamtaka, kwa kuweza kuwatilia wengine nuksi ili waweze kuondoka, uweze kuwa na mtu ambaye unamtaka. Eti wewe duafu, ndivyo unavyojidanganya? Kwa kuwa baba yangu anakupa kiburi sasa hivi, unafikiri kwamba unaweza kunipangia majukumu ya kitu gani cha kuweza kufanya? Wewe ni mfanyakazi, huwezi kufika katika nafasi yangu, hata ulale uote, uende kwa waganga, uende wapi, huwezi kufika.
Na wala mimi sijatamani nafasi yako wala kufika katika nafasi yako. Mtu sikuwa na utu. Ndio unaweza kuwa mtoto wa bosi. Naweza nisifike hapo ulipo kwa sababu wewe ni mtoto wa bosi. Lakini iwapo kama tungekuwa tunafanya kazi katika ofisi ambayo hatuna mtu wa kuweza kutukingia kifua, unategemea ungekuwa umekaa katika iko kiti? Aileen, mimi najua kwamba hapo unamwongelea Oscar.
Na yoyote ni kwa sababu ulikuwa na mahusiano na Oscar. Na una mahusiano yanayoendelea. Unatetea penzi lako. Ah, hana chochote anachokijua. Anamiliki suti tu.
Kuanzia leo nisisikie hiyo kauli kutoka kwako. Iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Heshima ifate mkondo wake.
Itafata mkondo wake pale ambapo utakapo amua kuweza kuniheshimu na kuacha kutusi watu. Mimi nimekuja kufanya kazi, sikuja kutukanwa. Nadhani unanielewa. Na ukiendelea hivi nitamwambia baba yako.
Kwani mwenzetu hukusikia kwamba nimekuja au kutaka kabisa kuweza kuja kunisalimia? Umekuja ukaendelea na shughuli zako, kwa sababu wewe ndio unayemkalia kakangu kitako, hutaki hata aweze kuja kukutana na dada yako. Ana dada mmoja tu na ni mimi, ni Mandara. Hatatokea dada mwingine katika hii dunia zaidi yangu mimi. Sasa hebu niambie, kaka yangu namfanyaje? Umemgeuza kaka yangu, amekuwa ni kama mjinga, mtu ambaye asiyeweza kujitetea. Nasikia katika hii nyumba wewe unafanya kila kitu, hadi pesa za genge unazimiliki wewe. Unajua wewe, hata sipaswi kuweza kubishana na wewe. Hapa sio nyumbani kwako wifi. Huwezi kuja kutupangia ni kitu gani cha kufanya. Na kama ni hilo genge limekuuma sana, wewe unajua hilo genge limetoka wapi? Kaka yako ana nguvu ama ana uwezo wa kuweza kuweka hilo genge hapo lilipo? Si ungemuuliza mwenyewe hilo genge limetoka wapi? Wifi, usije ukanipandisha kichaa. Umekuja nyumbani kwangu, kaa kwa kutulia. Usije ukaniletea ngebe wakati umekuja nyumbani kwangu. Hiyo ngebe nitaikata. Kwa hiyo kwa sababu mmegeuza mimi kama ngoma ya kuweza kunipiga, sasa unaanza kunitishia kwamba wifi, umekuja nyumbani kwangu, kama sio kaka yangu kuweza kujenga hiki kijumba. Hivi nikuulize wewe Kiriki, ulikuwa na maisha gani? Ama huko kwenu kulikuwa kuna kitu gani? Umekuja kutawanyisha ukoo wa watu, umekuja kutawanyisha familia za watu, umekuja kama kiwa kijeshi. Yaani wewe umekuja kusambaza, huyu aende huku, huyu aende huku. Kaka ambaye nilikuwa naye pekee, hata hatuwezi kukaa mahali na tukaweza kuzungumza vizuri, eti kwa sababu ya kwako. Sababu wewe ni dada yake na umekuja hapa najua kutafuta maneno. Mwambie kaka yako akatafute kazi afanye, atafute kazi, ajitume, afanye kama wanaofanya watu wengine, na sio unakaa hapa unanipigia mimi kelele. Hizo kelele haziwezi kunisaidia mimi kitu chochote. Unanisikia? Kwanza nimechoka kupiga jembe huko, nitafute maisha ya kuweza kula mimi na kaka yako, na wewe tena umekuja kama mzigo. He, tafuta njia, kamata njia, nenda nyumbani kwako. Na kama ni kaka yako unamtaka, unaweza kumchukua. Unaweza kumchukua ukaenda naye Madani. Yaani mimi nikamchukua Madani, nikampeleka wapi? Ina maana wifi unashindwa kukaa na mume wako hata kumfichia siri za ndani. Unazitoa, unataka mimi niondoke na Madani. Hey, kwani mwanamke wa wapi we? Ulifundwa na nani we? Si kaka yako? Si mmezaliwa pamoja? Mwende huko mkaendeleza ujinga wenu. Sasa mnataka muendeleze ujinga wenu katika nyumba yangu. Na si umesema kwamba mimi nawatenganisha na kaka yako? Mchukue Madani huyo hapo. Nenda naye. Naletea mimi ujinga wewe.
Naona sasa hivi angalau hata amepata kijana, angalau atatulia. Umebeba peremende ya kijiji kizima, lakini sitokuambia hilo leo. Kijana, utachukua kitu unachokitaka, nilipe pesa yangu muweze kuondoka, kwa sababu naona umekuja na mwanasheria yuko nyuma nyuma. Nisamehe kijana kwa kuweza kuyaongea haya, lakini msiba ni mzito.
Mwakacheche, unamwona huyo babu anayeongea hapo? Yaani huyo babu huwezi kuamini eti alikuwa ananing'ang'aniza ningie naye katika mapenzi. Nikamwambia siwezi. Alikuwa wapi nyakati zote katika ujana wake mpaka uzee aje nimalizie mimi? Yaani huyo baba amekuwa akinitangazia sifa mbaya kila mahali ninapokwenda. Nilitaka uweze kuja kumuona. Hawa ni pamoja ya watu ambao wananivunja mimi moyo sana. Sijui ana shida gani. Alafu mimi nakujaga dukani kwake kuja kumuungisha. Jamani, baba huyu hana hata aibu. Hataka kumbaka mtoto mdogo mie.
Usijali Shikuki, niache hii kazi, nitamalizana nayo. Oya mzee, nadhani nywele zimeng'oka kwa ajili ya kutokuwa na busara. Unawezaje kutaka kutembea na mtoto mdogo kama yule? Eh, mbona umezeeka? Wazee wenzako wapo. Tena mzee wangu, usiniweke sura hivyo. Mimi ni mbaya kuliko kingine chochote. Nitakukata makofi ufie hapa hapa dukani. Sasa mzee wangu, nachotaka kuambia, kaa mbali na mwana ule manzi yule, mimi ni wa kwangu mimi, kaa mbali kabisa kama hutaki kuingia katika matatizo. Mimi tena, mimi nimeshakaa mbali, nimenawa mkono. Oh, unafikiri kwamba mimi tena Ule mwana anaongea yule kama malaika. Nakwambia kijana, utarudi hapa kuja kuniambia mzee wangu nini kilichokutokea. Nilipata kibambara, yaani nilikuwa nanuka kama kibambara. Shauri yako kijana. Una msichana anaongea, anakuwekea macho, anakuibia kwa macho, na wewe unakaa hapo unaanza kunitishia. Ni kweli mimi nimezeeka, lakini huyo msichana nilimhudumia sana, amekula vitu vyangu, kanigeuza taira. Shauri yako kijana. Hao watoto hao wacha kumeng'enywa kijana, unaona hizo ndevu zako zitang'oka zote, utanikumbuka mimi. Kirungu cha Mjapani tu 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 tu. Kirungu cha Mjapani kinatoa machozi na machozi yenyewe yasiyoeleweka.